Simba kwanza, mengine baadaye. Timu haiendi kwa viongozi, timu haiendi kwa wachezaji peke yake. Wachezaji wetu wanajua namna ambavyo tunapitia madhira makubwa, lakini pia tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani. Kwa hiyo wao watakaa chini na kujiuliza kama hawa watu tuliwaumiza, lakini leo wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni haki yetu kuwapa furaha, ni haki yetu kuhakikisha kwamba wanaondoka hapa wakiwa na alama tatu. Kwa hiyo wao wenyewe watakaa na kujiuliza, sisi hatutaki kuharibu historia yetu, sisi hatutaki kuharibu pati yetu. Tayari sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tutalidhihirisha hilo tarehe 25. Tutawaonyesha wachezaji wetu, tutauonyesha umma, tutaionyesha Tanzania na Afrika kwamba Simba Sports kwenye upande wa mashabiki ni uelevu na ni wasikivu na huwa tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Na tarehe 25 ni lazima tuujaze uwanja, na ni kawaida, na mashabiki wa Simba ni wasikivu sana. Yaani kwenye swala la kutimiza majukumu yetu ni swala ambalo sisi hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo tuendelee kukata tiketi. Kama bado hujakata tiketi, huu ndio wakati wako sahihi wa kukata tiketi. Usije ukasubiria siku ya tukio ukapigwa pale nje kwa Mkapa, watu wakaanza kukwambia tiketi 5,000 inauzwa 10,000. Achana na hizo habari. Tayari vituo vimetangazwa, tayari tiketi zimeanza kuuzwa muda mrefu. Endeleeni kukata tiketi. Wachezaji wetu, hili ni ombi kwetu na sio ombi. Tunawaomba kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutakuja uwanjani kwa sababu hatuwezi kukataa kuja uwanjani. Yaani hiyo ni haki yetu na jukumu letu sisi mashabiki. Lakini hata nyinyi mnapaswa kuona ule wingi wa mashabiki 60,000 ambao wamejaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakuja kuwashangilia nyinyi. Mshahara wa shabiki ni furaha. Shabiki anataka furaha na timu yake, enjoy, aburudike, apate matokeo mazuri, arudi nyumbani, mambo mwelele. Na kwa kila aina ya tukio ambalo tumelipitia na madhira ambayo tumeyapitia, lakini mashabiki wa Simba ndo tunaongoza kwa kuvaa jezi mtaani. Hiyo inaonyesha tuna mahaba kiasi gani na timu yetu. Haya si mapenzi, sisi Wadigo tunasema tuna mahaba. Haya ni mahaba, na wachezaji wanapaswa kufahamu kwamba mashabiki wetu ni watu wenye mahaba na Simba. Na nawahakikishia tutakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa, tiketi wana Msimbazi watanunua, kwa sababu hawana namna yoyote ya kusababishwa wao wasiende kuishuhudia Simba yao. Simba hii ndio Simba ambayo tunaishi, ipo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo utakuwa mtu wa ajabu ukiacha kukata tiketi. Sasa unaisusia Simba, unamsusia nani? Yaani Simba ndo sisi mashabiki ndo wenye timu. Ukiangalia kwenye asilimia za umiliki wa timu, sisi tuna asilimia 51. Kwa hiyo sisi ndo wamiliki. Kwa hiyo sisi wamiliki tena tuitelekeze timu yetu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wanamsimbazi ni wasikivu, waelewa, na ninaamini watakata tiketi na watawaonyesha watu kwamba sisi tuna mahaba ya dhati na timu yetu. Hakuna kitu chochote kitatuzuia sisi kuacha kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Benjamin Mkapa Lupaso saa 10 kamili za jioni. Mnyama ana jambo lake na mnyama atakwenda kuuonyesha ulimwengu kwamba this is Simba is another level. Tunakwenda, nimepiga Kiingereza imenyoka, sijakosea.
Yenyewe hiyo. Yenyewe hiyo. Yenyewe.
Asante kwa kunifundisha. Kwa hiyo wana Msimbazi, tukutane Benjamin Mkapa. Swala kubwa na la msingi zaidi ni kuendelea kukata tiketi. Hayo mengine tuyaache, yameshapita. Wanasema ondoondo si mwana, tugange yajayo. Hapo nimekupiga chenga. Kwa hiyo tugange yajayo, tuendelee kukata tiketi, tukutane Lupaso. Simba kwanza, mengine baadaye. Asanteni sana. Nipigie nyimbo wewe.
Habari, tumefikia tamati ya mkutano wetu. Nashukuru sana kwa uvumilivu wenu na ustahimilivu wenu, lakini niwashukuru vile vile mashabiki ambao mmepata nafasi ya kuzungumza hapa na kutengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25. Kesho siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 5 asubuhi tutakuwa na hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, katika matawi yote ya Vingunguti, zaidi ya matawi 4 tutapita huko kufanya hamasa. Kwa wale wote ambao watajaaliwa, tukutane Vingunguti, tutawaambia makutano yatakuwa wapi. Tunamalizia kikao cha mwisho Kwa ajili ya kwenda kufanya balaa kubwa maeneo ya Vingunguti. Lakini siku ya Alhamis tutakuwa Mbagala kwa Mbiku kwa ajili ya kwenda kufanya amsha amsha na hamasa huko kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25. Letu la mwisho ni moja tu, kila mwana Simba anunue tiketi yake mapema. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 25. Maasalam, asanteni sana.